Katika Maisha na Afya wiki hii tunazungumzia hatari za matumizi mabaya ya pombe kwa afya zetu, na Dr. Abu Yazid Bashir anazungumzia changamoto za kiafya katika utegemezi wa pombe. Kwingineko basi, mamlaka nchini DRC zimeidhinisha matumizi ya chanjo za Mpox kujaribu kudhibiti mlipuko wa ugonjwa huo. Kwa vidokezo hivi na vingine unavipata hivi sasa ndani ya Maisha na Afya. Kutoka Washington, jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama kipindi cha Maisha na Afya. Mamilioni ya watu duniani kote wanakunywa pombe. Baadhi yao wanakunywa pombe katika matukio mbalimbali. Wengine wanakunywa pombe ili kuondoa au kupunguza mawazo kutokana na sababu mbalimbali za kimaisha. Hata hivyo basi, wataalamu wa afya wanaonya kuwa unywaji pombe kupita kiasi unaweza kuhatarisha afya pamoja na usalama wa watu. Pombe inahusishwa na matatizo mbalimbali ya kiafya ikiwemo ugonjwa wa ini, mshtuko wa moyo na saratani za aina tofauti. Ni kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Uharibifu wa ini ni miongoni mwa matokeo mabaya sana yanayochochewa na kunywa pombe kali kwa muda mrefu. Pombe pia inaongeza hatari ya ugonjwa wa moyo pamoja na kiharusi. Katika ripoti ya WHO ya hivi karibuni kuhusu pombe na afya, inasema kwamba idadi ya vifo kutokana na unywaji pombe duniani imepungua kidogo katika miaka karibuni, lakini inaonya kwamba matukio ya unywaji pombe kupita kiasi bado yapo juu sana. Uba Abdi anaisimulia ripoti hii kutoka kitengo kinachoangazia ripoti za afya katika VOA Swahili.
Ripoti ya hali ya kimataifa juu ya pombe na afya pamoja na matibabu yanayohusiana na matatizo katika matumizi ya dawa inatoa maelezo kina kuhusu matumizi ya pombe, madhara yanayohusishwa na pombe na majibu ya sera pamoja na uwezo wa matibabu kwa matatizo ya pombe na dawa za kulevya duniani kote.
We can definitely say that there is no risk alcohol consumption because there are many, many health conditions which can be worsened or can be developed because of alcohol consumption, including development of alcohol dependence.
Tunaweza kusema kwa uhakika hakuna matumizi ya pombe yasiyo na hatari kwa sababu kuna athari nyingi za kiafya ambazo zinaweza kuwa mbaya au zinaweza kuendelezwa kwa sababu ya unywaji pombe, pamoja na maendeleo ya utegemezi wa pombe na kupelekea hatari na uwezekano wa kudumaa kwa maendeleo ya kiafya yanayotabirika.
And the risks and probability of development of these conditions is very difficult to predict. At the same time, we also can say with confidence that very low levels of consumption, very infrequent use, not necessarily bring harms to individuals.
Wakati huo huo, tunaweza pia kusema kwa ujasiri kwamba viwango vya chini sana vya unywaji pombe, matumizi ya mara kwa mara, sio lazima kwamba yanaleta madhara kwa watu.
Ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO inaonyesha kuwa watu milioni 400 duniani kote wanaishi na matatizo yanayotokana na unywaji wa pombe na matumizi ya dawa. Pombe inasababisha takriban kifo kimoja kati ya vifo 20 duniani kila mwaka. Hali hii inatokea pale mtu anapoendesha gari akiwa amelewa, vurugu, unyanyasaji na magonjwa. Matumizi mabaya ya pombe huwafanya watu kuathirika zaidi na magonjwa ya kuambukiza kama vile kifua kikuu, HIV na homa ya mapafu. Duniani kote angalau asilimia 23 ya watoto wenye umri wa miaka 15 hadi 19 wanachukuliwa kuwa wanywaji kwa hivi sasa. Inakadiriwa watu milioni 400 waliishi na matatizo ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Kati ya hao, watu milioni 209 wanaishi wakitegemea pombe.
Alcohol use disorder is a more broader concept than alcohol dependence.
Matatizo ya matumizi ya pombe ni dhana pana zaidi kuliko utegemezi wa pombe.
According to the International Classification of Diseases of the World Health Organization, the concept of alcohol use disorder includes alcohol dependence and harmful pattern of alcohol use.
Kulingana na kitengo cha uainishaji wa kimataifa wa magonjwa katika Shirika la Afya Duniani, dhana ya matumizi ya pombe ni pamoja na utegemezi wa pombe na mifumo hatari ya matumizi ya pombe.
The alcohol dependence is a disorder, a condition which has very specific diagnostic features and very specific requirements for making such diagnosis.
Utegemezi wa pombe ni ugonjwa, hali ambayo inagundulika kupitia uchunguzi maalum na mahitaji maalum yanayotakiwa katika kufanya utambuzi wa aina hiyo.
Harmful pattern of use is also can be diagnosed only by health professionals, but in
WHO inasema kiwango cha vifo kutokana na unywaji wa pombe duniani kimepungua kidogo katika miaka ya hivi karibuni, lakini matukio ya unywaji pombe kupita kiasi bado ni makubwa mno. Kuboresha upatikanaji wa matibabu bora kwa matumizi ya pombe sugu ni muhimu katika kusaidia kupunguza matukio ya unywaji pombe usio salama. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Wakati huo basi, Dr. Abu Yazid Bashir, daktari wa magonjwa jumla kutoka mjini Abuja nchini Nigeria, anaelezea madhara yanayosababishwa na unywaji pombe katika afya zetu na matibabu yapo vipi.
There's someone who is always in
Kuna watu ambao wanakunywa pombe mara moja moja, labda wakati wa hafla, hao usiwaite ni walevi.
There are people who take once a while.
Kuna dalili za mapema kwa mtu ambaye atakuwa mlevi wa pombe. Kwa mfano, anakunywa chupa moja leo, anakunywa nyingine kesho na siku inayofuata. Kisha unaacha kuhisi athari za pombe. Kwa hivyo unahitaji kuongeza kiwango cha unywaji, na mtu huyo anahitaji chupa zaidi za pombe baada ya kufaulu kwenye unywaji wa chupa 2 hadi 3. Wakati mwingine atajaribu kuona kama kuna uwezekano wa kuacha, lakini hawezi kuacha.
He will waste a lot of resources.
Atapoteza rasilimali nyingi katika unywaji wake wa pombe na athari zake zitajitokeza katika muda mfupi. Utaanza kufanya maamuzi yasiyoeleweka yanayochangia kuathiri ubongo wako, ambapo unajihisi kuna uchovu wenye athari ya muda mrefu kwa sababu inaweza kuathiri ini lako.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Mamlaka nchini DRC zimeidhinisha matumizi ya chanjo mbili za Mpox ili kujaribu kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya Mpox pamoja na kuzuia maambukizi mapya hatarishi yanayosambaa kwa kasi nchini humo. Mdhibiti wa masuala ya afya ametoa idhini ya matumizi ya dharura kwa chanjo ya Jynneos kutoka kampuni ya Bavarian Nordic na chanjo ya LC16 iliyotengenezwa na KM Biologics. Chanjo zote mbili zilikuwepo Ulaya na Marekani wakati wa mlipuko wa ulimwengu hapo mwaka 2022. Kongo imeshuhudia visa 20,000 vya maambukizi na vifo zaidi ya 1,000 kutokana na Mpox, hasa miongoni mwa watoto tangu mwanzoni mwa mwaka jana, ni kwa mujibu wa takwimu za serikali. WHO na wanasayansi wanaonya kuhusu aina mpya ya ugonjwa wa Mpox ambao unasambaa katika jimbo la Kivu Kusini nchini DRC. Na mtaalamu wa sayansi ya chembechembe za kemikali katika chuo cha UCLA cha California hapa Marekani, Mireille Kamariza amegundua kipimo kipya cha ugonjwa wa kifua kikuu au TB ambacho kitasaidia kupunguza mapungufu ya vipimo vilivyopo kwa ugonjwa huo. BMJ Muridhi anaisimulia ripoti hii kutoka hapa Washington.
Mzaliwa wa Burundi, Mireille Kamariza ni mtaalamu wa sayansi ya chembechembe za kemikali na viumbe hai katika chuo kikuu cha UCLA mjini Los Angeles, California. Alivumbua kipimo rahisi lakini chenye ufanisi katika kugundua uwepo wa bakteria za kifua kikuu. Unga wa sukari ukichanganywa na maji na kohozi au damu ya mgonjwa, ndani ya saa chache unasaidia kugundua bakteria zinazosababisha ugonjwa huo hatari wa mapafu.
The genesis of this whole project was
Asili ya mradi huu wote ilikuwa dhana ya kuchukua kitu ambacho bakteria hupenda, ambacho kwa muktadha huu ni sukari, na kisha kuweka sensa juu yake na kisha kuona ikiwa hiyo inafanya kazi, na ilifanya kazi. Ilikuwa nzuri.
seeing if that works, and it did work. That was great.
Vipimo vya kifua kikuu vilivyopo vina mapungufu, vinaweza kuchukua wiki kadhaa, vinaweza pia kuonyesha matokeo ya uongo au ni hali kama vipimo vingine vya chembechembe, anasema mkuu wa kitengo cha somo la sayansi ya maisha wa UCLA Tracy Johnson.
She's focused on
Kamariza amejikita katika kuifanya rangi hiyo kuwa maalum zaidi na yenye kung'aa zaidi, ili hata darubini za kawaida ambazo zinapatikana katika maeneo kama vile zahanati nchini Uganda zinaweza hata kugunduliwa katika hali hizo, na hayo ni mabadiliko makubwa.
Kamariza anasema uchunguzi wake unaonyesha iwapo bakteria hao wako hai au wamekufa, jambo ambalo husaidia kubaini iwapo mtu ameambukizwa na hugundua haraka iwapo matibabu yanafanya kazi na gharama itakuwa nafuu.
The powder that we make is very cheap to make.
Poda ya sukari tunayotengeneza ni nafuu sana, hasa unapoitengeneza kwa kiasi kikubwa. Itakuwa chini ya $1 kwa kila kipimo.
Less than $1 a test.
Kulingana na shirika la afya duniani, watu milioni 1.3 walifariki kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu mwaka 2022. Kamariza anatumai kipimo chake kitaweza kupunguza idadi hii kwa kiasi kikubwa.
Kampuni moja ya Kenya imekuwa ya kwanza nchini humo kutengeneza viungo bandia kwa njia ya kompyuta.
Vifaa hivi basi vinatumiwa sana kwa sababu mbalimbali za kiafya. Hivyo watu wanaovitumia wanasema kwamba ni vifaa vizuri, ni kama vile viungo vya kawaida. Khadija Riami kutoka Washington anaisimulia ripoti hii.
Kazi yake ni udobi. Stephen Ochieng alikuwa njiani kuelekea kazini akitokea nyumbani kwake Dandora pale maisha yake yalipobadilika kabisa. Baada ya ajali, kwanza alijaribu kutumia kigari cha magurudumu. Ilikuwa ngumu sana kukitumia na kuzunguka katika ujirani wake. Hivyo akaonelea jaribu miguu bandia, lakini ilichukua muda kupata ambayo itakuwa ni mizuri kwake.
After hiyo kuteseka kuteseka wheelchair huku na pale mtaani, nilikuja kuintroduce na prosthetics zingine hapo, which hata kama nilitengenezewa, but hazikuwa that good, zilikuwa zinaumiza. Let's say umeenda kidogo, umeenda matembezi kidogo, ukirudi zinauma.
Cindy Cherotich pia anatumia mguu bandia uliotengenezwa na Prothea. Alikuwa na miaka 24 alipopoteza mguu wake katika ajali ya pikipiki. Alikuwa abiria kwenye pikipiki wakati alipogongwa na lori. Wakati huo huo alikuwa bado mwanafunzi wa sekondari. Majeraha yalimpa athari kubwa sana ya kisaikolojia.
I faced stigmatization.
Nilikabiliwa na unyanyapaa, kupoteza kiungo chako cha mwili, hata taswira yako inabadilika.
Losing part of the body, even the image of yourself changes.
Mimi mwenyewe nilikuwa na kufa kwa msongo wa mawazo.
And I was thinking how people, me myself again, I was dying of depression.
Lakini yeye pia alipambana kupata kiungo ambacho hakikuwa sahihi kwake.
The one I was using, the one with the locked knee, I was walking, it was so stiff.
Ule ambao nilikuwa nautumia ambao una kifungio kwenye goti, nilikuwa natembea, ulikuwa unakaza, na hata nikitembea kwa haraka kama ninavyotembea hivi sasa, ulikuwa unanizuia kutembea haraka.
And even if I want to walk faster, like the way I'm walking now, it was limiting me to walk faster. And at the same time, the foot itself was not flexible compared to this.
Wakati huo huo, mguu mwenyewe haukuwa unaendana na hali ilivyo ukilinganisha na huu.
This one is flexible. I think I'm comfortable and confident working with it.
Kwa mujibu wa makadirio ya WHO, takriban Waafrika milioni 5 wanaishi na wakiwa wamekatwa kiungo kimojawapo. Dr. Nick Were, mwanzilishi wa Prothea Kenya, ila waliokatwa viungo kama Steven na Cindy waweze kuwa na maisha bora. Ni kampuni ya kwanza Kenya kufanikiwa katika kutengeneza viungo kwa kutumia utaalamu wa kompyuta wa 3D.
Comparing between traditional way of making prosthesis and 3D printing, with 3D printing, we have significant customization based on the scanning of the patient.
Ukilinganisha kati ya njia ya kawaida ya kutengeneza kiungo bandia cha kuchapisha kutumia 3D, tuna mafanikio makubwa kuchapisha kutumia 3D kulingana na kiungo cha mtu ambacho anakihitaji.
Okay? This increases comfort for the patient.
Hii inaongeza ufanisi kwa mgonjwa.
The second is the time it takes.
Pili ni muda ambao unatumika.
With 3D printing, we can have the prosthetic made within 24 hours.
Kwa kuchapisha 3D tunaweza kuwa na kiungo bandia ndani ya saa 24.
Mgonjwa anapowasili wanamwangalia kuona ni aina gani ya kiungo ambacho kitamfaa mgonjwa huyo. Halafu anapiga picha sehemu ambayo kiungo kitabandikwa kwa kutumia simu za kisasa maarufu kama smartphone na kifaa kinachoitwa UFIT. Baada ya kupiga picha, mfano wake unatengenezwa kwenye kompyuta, halafu unapelekwa kwenye mashine ya 3D kwa ajili ya hatua ya mwisho ili ichapishwe. Kifaa cha UFIT kimetengenezwa na kinamilikiwa na Ugani ambayo ni kampuni ya Ubelgiji ya Prosthetic Technology. Ugani na Prothea wameshirikiana kutengeneza viungo kwa kutumia kompyuta 3D, ambapo ni rahisi ukilinganisha na utengenezaji wa kawaida wa viungo. Kiasili, kuwekwa kiungo bandia juu ya goti kitagharimu kiasi cha dola 3,500, wakati chini ya goti bei inaweza kuwa hadi kufikia dola 1,600. Kwa mujibu wa Ochieng, mkuu wa idara ya orthopedic katika hospitali ya taifa ya Kenyatta, kuchapisha viungo kwa kutumia 3D kunaokoa muda kama vile vinakuwa na uhakika zaidi. Lakini anasema bado kuna kazi nyingi inahitaji kufanywa kuhakikisha mgonjwa anaweza kuitumia kwa usahihi. Teknolojia ni muhimu kwa vile wanaweza kwenda nyumbani kwa mgonjwa, na kama atashindwa kufika kwenye kituo watampiga picha na kuanza utengenezaji wa kiungo anachokihitaji. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wakati huu. Shukran kwa televisheni shirika ambazo zimefanikisha kukuletea matangazo haya hapo ulipo. Hali kadhalika kwa timu nzima hapa Washington kwa kufanikisha Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi kutoka studio namba 56 za Maisha na Afya mjini Washington.